Dada naye unapenda kuniweka roho juu muda wote, utafikiri nakula tambi. Da.
Hata hivyo mdogo wangu, nitaka kujua akili yako inawaza hapa au ama safarini.
Shoga yangu. Niko hapa nakunja nguo lakini muda wote akili yangu ipo safarini. Sina kingine nachokiwaza hapa. Dada, hivi umekumbuka kunikatia tiketi kweli?
Kwa bahati mbaya nimesahau, lakini nadhani kesho asubuhi naweza nikakukatia.
Mishanuna bana, sitaki. Hivi dada uko serious au?
Nimefanya kama ulivyotaka, nadhani tiketi nitakuwa nimesha kuandalia. Kwa unaweza tu kuendelea kujiandaa.
Dada, umenikatia tiketi kweli dada au unanitania?
Hapana, sikutanii. Ila Batuli, nilikuwa nataka nikusihi mdogo wangu. Najua kesho unaanza safari. Na kama unavyojua mimi dada yako kipato changu ni cha chini sana. Nimeweza kufanya vile utakavyo. Nimekutimizia baadhi ya mahitaji yako. Isipokuwa ada tu, nadhani na yenyewe pia itakufuata. Bila kusahau mdogo wangu, kama unavyojua, mimi ndo yani wewe ndo tegemezi na mimi ndo tegemezi kwako. Kama unavyoona baba hatuna, mama hatuna. Yaani mimi ndo kichwa cha familia. Naomba mdogo wangu huko unakoenda ukashike masomo tu, achana na mambo ya dunia.
Nakuelewa dada, na kama unavyonijua mdogo wako, mimi ni kitabu tu. Sijawahi kukuangusha.
Kingine cha kukumbushia, kila utokapo na uingiapo mkumbuke Mungu wako sana.
Amina.
Mimi dada yako toka nimekuwa mpaka nimefika hapa, cha kwanza namtangulizaga Mungu kokote niendako, biashara zangu, mambo yangu, kitu cha kwanza ni Mungu. Mdogo wangu nakusii, Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu mdogo wangu.
Haya dada, inatosha. Hey, mama wa maombi uishi kuniombea. Haya basi poa.
Basi sawa, endelea kujiandaa na kuja.
Sawa dada, hamna shida.
Haya.
Je, ni nani atakayeamka na kusema tuweke elimu mbele, tusiruhusu kudanganywa? Batuli ni somo letu, vijana tusijikwae. Maisha ni safari, hatupaswi kupotea.
I think all of you are doing good, but I've came with the papers for those students who missed the last sessions. Right? Yes. Okay. Richard Adam, come and take your paper. Rebecca Makapala, come and take your paper. The next is Ernest Michael. Come and take your paper. The next is Mohamed Banda. Come and take your paper. And the last one is Janet Yohana. Come and take your paper. Now class. Janet ndo mwanafunzi pekee alofanya vizuri testi hii. Sijajua wanafunzi wengine kwa nini nimefanya vibaya. Mnaelewa vizuri? Sijajua shida nini. Hebu jaribuni kujitathmini nyewe wenyewe. Kwani testi ilikuwa na ugumu kiasi gani? Wanafunzi, testi ilikuwa ngumu, testi iliyopita. Au Janet anasoma wapi? Janet, hii pepa ilikuwa nimetoa tofauti na vitu tulivyosoma darasani? Si hapana? Amani, Eliasi, shida nini? Banda, shida nini?
Hem, jaribuni kujitathmini nyewe wenyewe ili kusudi mjue madhaifu yenu yako wapi, alafu pia mjaribu kushirikiana nyie kwa nyie ili kusudi testi zinazokuja muweze kufanya vizuri. Tumeelewana darasa? Ndio. Nawashukuruni sana kwa usikivu wenu. Karibu.
Yes, sorry sir, I have one question here concerned about our test you have done last week. So question number 3 of things that is out of our course content. So it makes me and my fellows here to get the wrong answer. So what I advise is the coming test will construct the exam or test according to the course content of taught us. That is my question. And also the question, the time for the test of that was few according to the question, because the question was many, so to make us to get the few marks, all marks. Thank you.
Thank you for your good questions, but all the questions that I gave you relating with our content that you have learned. So you have to be careful, read the questions and attempt it carefully. Clear? Yes. Another question?
Excuse me, sir. You said that we'll have the next exam. I need to know when the exam will happen.
Your CR will come and they will tell you when you will attempt the next test, right? Other question? Okay, let me wish you all the best. Thank you.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Naitwa Richi aka Richmond, lakini wengi hupenda kuniita Master Plan. By the way, mimi ni famous sana hapa chuoni. Sidhani kama kuna mtu hata mmoja ambaye hanifahamu. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Batuli.
Nice name. Unajua jina lako ni zuri kama ulivyo wewe.
Yeah. Hongera bwana kwa kuwa kipanga wa darasa, maana kwa hakika umeitumia ada yako vizuri.
Hamna bana, wala hata sio hivyo. Hongera na wewe pia umefanya vizuri mbona?
Sina uhakika maana sijakuzidi wewe.
Hamna, mimi unajua ninashinda kwa sababu yako. Wewe si unanifundisha ili nifaulu au unanifundisha ili iweje? Nifeli?
Anyways, maana ushaanza kuongea ongea hapo maneno yako tena, basi umalizagi na wewe.
Baadaye mimi naenda kumpokea rafiki yangu, anakuja hivi.
Rafiki au mpenzi?
Rafiki yangu anakuja kujiunga na chuo. Hata hivyo ameshafika, mama amenipigia zaidi ya mara mbili na nilikuwa darasani nimeshindwa kupokea.
Okay, fine. Basi tukaachane hapo getini.
Sawa, tutawasiliana.
Asante, hata la kwako ni zuri pia.
Ninavyokuona hauna kamba mguuni, lakini unaonekana kama ni mgeni.
Ndiyo, mimi ni mgeni ndo nimefika hapa leo.
Kuna mtu ulikuwa unamsubiria hapa?
Ndiyo, kuna mtu namsubiri hapa.
Ah. Sawa.
Aya. Ah, Janeti.
Jamani, wow.
Mungu wangu, yani nimekusubiri.
Umenisubiri sana.
Nimepiga simu zaidi ya mara tatu eti.
Jamani, ni kweli nilikuwa darasani nimeshindwa kupokea.
Yaani nilikuwa na mawazo kweli. Anyway, asante.
Jamani, pole. Nashukuru umefika salama. Twende nyumbani basi.
Sawa, unakaa hostel au upo huko?
Mimi sikai hostel, nakaa nyumbani. Twende.
Okay, twende.
Lichi, kule kontena mwanangu la jana ndio imekufanya leo ushinde darasani.
Ah, hamna mwanangu, wewe mwenyewe unaelewa. Jana ilikuwa weekend na unajua kabisa furaha ni kulewa na marafiki mwanangu.
Ndo ukaona kabisa tukate wanao, sio?
Ah, hapana, sio kuwakataa mwanangu. Unajua ile jana nimepata ofa, yani kuna mwanangu mmoja huko kanibrace, kwa hiyo nikaona haitakuwa vyema kama nikimjazia nzi.
Ah, sasa imekuwa dharau sasa mwanangu. Kwa hiyo unachukulia sisi tumekuwa inzi sasa au vipi?
Sema mwanangu, wewe unakuwa mwingi wa maarifa sana. Yaani wewe hapo umenitafsiri mimi vibaya, mimi sijamaanisha hivyo yani.
Sikia basi, chukua limtani lako pale kwenye meza pale juu, uangalie utopolo uliofanya.
Mimi si jambo na namshukuru Mungu nimefika salama. Hata yeye mzima kabisa, tena niko hapa kwake sasa hivi. Amina dada, tuzidi kuombeana uzima tu. Ila dada, jioni usisahau basi kunitafuta, si unajua tena. Aya, nakupenda eh. Aya, bye. Aya.
Hongera na pole kwa safari.
Asante ndugu yangu. Sema huku ni mbali.
Mbona kawaida tu. Vipi huko? Nyumbani wazima?
Nyumbani ni wazima. Tunamshukuru Mungu na bahati nzuri sana. Leo nilipita nyumbani kwenu bwana. Nilimkuta mama pamoja na wadogo zako. Wanajaribu jaribu kuweka sawa bustani nini, si unaelewa mambo ya mama eh?
Vipi kwani madam hajaniulizia huko kweli?
Hi, akuulizie mada umekuwa nani wewe? Hata ukae mwaka tu hamna naye kuulizia mzee.
Sema tuache masiara wanangu. Kwa ile container. Ah, mwanangu tukajipata pale mwanangu. Na laiti ungechelewa tu kidogo pale. Ah, nilikuwa naimba mwanangu mimi.
Mwanangu una tamaa sana, una tamaa sana. Kitengo nishatia timu pale. Alafu sema nini? Mtoto mwenyewe ashanielewa, yani amenielewa kindakindaki. Yaani ninavyokuambia jana alikuwa anajirimbwasa tu, anang'ata kucha tu. Kidogo amalize kucha vidoleni. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mlivyokuja nyie ndo nikaona nimuache nije kwa wana yani. Si unaelewa vile?
Ile siku ile tumekuharibiaje sasa wakati wewe ndio utufuata sisi, sisi hatujakuita, badala umueleweshe mtoto na tufuata sisi.
Hata muda ule niliokuja kwenu pale hamna jambo limeharibika kwa sababu
Sema ndio hivyo, wamekusalimia kweli, wamekumisi sana.
Jamani, nimewamisi. Nimewamisi sana.
Yaani nikikumbuka kabisa tarehe kama ya leo ndio umekuja chuo. Umewamisi nini ndugu yangu?
Wewe Batuli. Nyumbani ni nyumbani ujue.
Sema tu ndugu yangu, unaonekana wewe mtoto wa mama. Sikuwezi.
Hamna bana.
Sikuwezi. Anyway, mimi niambie kwanza, vipi ratiba za hapa chuoni? Zipoje yani?
Nisikufiche na wala sikutishi. Ukiwa hapa chuo, Inabidi tu uwe na uwezo wa kujizuia na tamaa za moyo.
Sasa mimi ni shida zangu. Kama unavyonijua rafiki yako, sina mambo mengi. Mimi ni kitabu kwa kwenda mbele.
Haya. Basi sawa, maliza kula, uombe upumzike.
Mtoto kashanigeia ma contact hapa. Kwa hiyo anytime nikitaka kumiti naye na mkoru tu chapu tu anakuja yani. Na kuhakikishia hilo. Naombeni mnipe wiki hii moja yule mtoto namaliza kila kitu yani. Kitengo hapa nishatia timu.
Okay, ngoja tusubiri mwisho wa mbio za sakafuni, tutaona.
Sawa, wewe mwenyewe utakuwa shahidi, si tutakuwepo wote hapa. Utakuwa shahidi na najua utatia tiki. Na wewe mwenyewe najua unamuelewa mtoto. Vita tamaa unavyo mwanangu, wewe nakujua nyie wanangu wote nawajua. Nawajua yani.
Batuli binti wa nyota, kipenzi cha shule, alikuwa mfano wa bidii, kila mtu alijua. Lakini moyo wake mdogo ulijazwa tamaa, mapenzi yakamvuta, akapoteza njia. Kijana alimwambia, nitakupa dunia. Maneno matamu, lakini yalificha sumu. Batuli akaacha vitabu, akaacha ndoto, akaingia gizani. Mwanga ukazimika. Batuli, dada yetu, ulipotoka njia, shule ikawa ndoto, maisha yakawa maumivu. Vijana nao wakapotea, ulevi ukawateka, wakasahau masomo, wakaharibu maisha. Darasani viti vilianza kuwa tupu, kalamu zikanyamaza, madaftari yakaachwa. Vijana walijua raha, wakasahau majukumu. Starehe zikatawala, elimu ikapotea. Batuli alikuwa